Equity Bank nikachukua loan kwa Equity Bank.
Seriously, don't cry.
Nikachukua pesa ngapi kwa Equity Bank?
Why are you crying, basi? So you just cool down, then we get to explain these things.
To a total of 73,200.
Ziishe.
Aya,
Babe, listen. Wacha kulia, sawa? Hizi ni vitu zenye
acha kunishika.
Niaje mzito sasa, naweza wasumbua tu dakika moja, sina ubaya.
Poa.
Naomba tu usaidizi tu, not usaidizi financially. Najua Wakenya huogopa sana story ya pesa, but I'm a content creator. If you're a fan of YouTube kama TikTok, maybe umeona hii sura ama maybe hujaiona. Is it familiar? So,
Nimepita nawe mahali, sijui ilikuwa ni area gani, apartment nyingine hapa area ya Flamingo.
Flamingo apartment. Unastay huko?
Ah, nishapitanga nikipita hiyo barabara hapo nije kuona hiyo area Flamingo hapo hivyo.
Naijua vizuri. Naijua. Nilikuwa nafanya kitu mbaya ama nzuri? Have to ask maybe.
Mind yangu ilikuwa search.
Maybe nilichoma pahali, I have to take data.
Though niliona kuchoma na kuchoma, but niliona sura kaa hiyo huko.
Oh, mi work.
Ulikuwa hapo nje, ulikuwa unaongea na simu.
Oh, mi work estate to estate. Kazi yangu ni mami, una sura though.
Kinda familiar, but sio sana.
Sura basi, it means I'm not working hard, but let me now start working hard. This is what I do sana sana. Let me show you guys. You can take a look. Ever heard of Comrades Flavor? The only flavor in the city.
Naisikia sikia.
Yes, yeah. Kumaanisha tunajaribu, tunavuma pahali.
People are trying.
That's right.
Najaribu.
Na for us to make
He's the guy, si unaona? Ni yeye.
ni ile hapo nilipiga ka makeup kidogo kaniundaunda.
Kamera ikaeka uko mlight light kidogo,
Sura kakaa nini?
Unajua kuna ile picha hata ukitumia mtu ati send me your pics, lazima ukuwe na ile picha imejiamini kidogo kidogo.
soft soft hivi. Uko
Ile kitu real. Okay.
but ni wewe.
Ni yeye by the way. Okay.
So mi naomba tu usaidizi. Mi naomba tu, I feel so bad kama bado watu wanaweza tembea hivi around na wajani subscribe ya. Na mmesubscribe kina Burna Boy, kina Chris Brown. Nafaa kuwa nafika hiyo level, ni support yenu tu imebaki. Just a single subscription from you and you. Ita matter a lot.
Haina shida.
YouTube, eh? Ama wapi na wapi? YouTube peke yake.
YouTube sana sana I really appreciate sana.
Mi umesema jina ni?
Comrades Flavor.
Tusaidie ni search.
Acha nikuwekee tukascroll. Sawa. Ndio hiyo naweza search.
Comrade Flavor. Hebu umepata?
We are ready.
Hata nimesha subscribe.
Umesubscribe?
Yeah.
Comrade.
Karibu sana.
I think ni bundle zangu
Umefinya hiyo bell.
Oh, kuna kufinya hiyo ring bell.
ndio za.
Ukifinya hiyo sasa unasema wow. Si ikikuja tu unasikia nding. Hata next time ukikutana na mimi you make a choice of either running away or saying hi.
Done.
Sasa tuma kitu bana. Tuma kitu nimesha.
Hata tuka hapo unaona hata pale ni cameraman by the way is there. Ile najua kunoti pita hapo.
Oh, ule amekaa pale.
Oh.
Oh.
Na mimi hata sina ubaya sana. I was actually passing with a very good message for this month in our channel.
Okay.
We dedicated it for our mothers in a way that if you're working with a mother, it's high time you appreciate. Sijui if madam is a mother. Are you a mother?
Yes. A mother of two actually.
Congratulations.
Thank you.
We are even appreciating mothers this month. Na mimi nasema if you are quite blessed to be working with a mother, probably you are a father.
Thank you so much. Hiyo ni bidii. Yeah, my father.
And you are a father because someone made you be a father.
Exactly.
Without her, I don't know how much you appreciated her on a Sunday. Alikuwa appreciate sana ama alisahau?
Sana.
Ama he was busy.
I appreciate sana.
Hiyo ni kitu muhimu bro bana.
Leo tulikuwa tunasema lazima tukuchallenge pia kwa kamera kidogo.
If you are proud of the mother you have, who is yeye, the mother to your kids, about even pending a very sweet message mbele ya kamera, tusikie tu, hata sikie vizuri. Unajua hii channel is all about love. It's all about marriages.
Babe, uko shy what tufanye?
It's all about encouraging.
Uko shy?
See, I'll feel happy, I'll feel appreciated.
So you feel appreciated.
Yeah.
Would you mind tukipost akikwambia all the good things?
Uko sawa nayo?
No.
Thank you. Because these are a love thing. You are quite blessed to have a lover.
Eh, kumbuka madhe nafaa tumuone by saa.
Hey,
Ilikuwa ni saa 7 ama saa 6?
By the way, kwani imefika saa ngapi?
bado time, bado time,
Saa hii ni saa 5.
Eh.
bado time. Sawa, koja. Hata mkienda mwambie,
Maybe hiyo ataandika ina letter some other day.
akwambie tu, akwambie the words tu. Don't you want to feel appreciated? This is a love channel, people.
Alisha appreciate your time Mother's Day.
No, hii ingine ina slap differently.
So ina slap different.
Unakumbuka when we used to be in high school kulikuwa na vitu zinaitwa big ups. So unapata big up fulani ikitoka pale unasema wow.
Eh, eh.
Inasomwa pale kwa insider. Na feel yes.
Eh, nakumbuka hizo mindset.
Unafeel ya?
Ah, hiyo, mwambie ka kitu tu.
Lakini sasa tusicheleweshe madhe.
Haezi wa ambie madhari relax kidogo.
Tusicheleweshe sana.
Alafu tuambie siri moja.
Yes.
What's the secret of being with a wife, having two kids and still sticking together up to date? Wengi wetu wana have the first kid wanatoroka. Unasikia the marriage ni full of toxicity, watu wanapigana, watu wanatongana, yani mambo tu imekuwa mengi siku hizi. Masaa ndio imekuwa machache.
Okay, bro, mi kenye naweza kwambia,
Tuambie tu hapa dakika moja. Mami, ndio msikuwe na wasiwasi.
Au malizane.
Hey,
It's okay.
kenye naweza kwambia,
dakika moja tu. Ama tusimame hapa kwa shade. Unajua mi kama kitu spendi ni mkipigwa na jua. Kuja tu mami, utasema I'm so disrespectful nikikuweka kwa mtasema kwani hii channel
Eh, mimi mkiniacha kwa jua.
jua inawaka leo.
yetu hatutembei na umbrella. Acha tusimame kwa hii wall tu dakika moja tu. Naona hapa kwa shade hapa. Si at least hapa ni somewhere haufeel jua sana.
At least.
Iko sawa.
Acha nikukaribie wakusikie kwa kamera tu. Mami karibia tu.
Okay.
Mkubwa kuja na mbele kidogo ndo tukae ina curved way hivi. Ah, hivi iko sawa.
Okay, you're asking me the secret behind marriage kuwa tu poa hivyo ati tuko na watu wawili tujaachana.
This.
Okay, mi naweza sema tu is about commitment.
Kama mami wewe ndio kuja hapa.
Nikuje hiyo side, eh?
Sitaki jua ikuchome.
It's about commitment na
Hivi kuja hivi kidogo mbele. Hapo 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 mami. Hapo hapo iko sawa. What commitment?
it's about commitment, focus na ujiamini tu, useme tu but this is what you want. It's about what you want. Unajua naweza sema nataka kununua gari. Eh? Na nasema na mdomo. But kusema na kutenda is a different thing na kusema ati mi nataka hii kitu kama hiyo. You don't just talk. Action speak louder than words. Yeah. So mi naweza sema tu, hey bana, December tutakuwa tuna clock 5 years, babe.
How many anniversaries have you seen together?
5 years.
Yes, fine.
Five.
Yeah.
Acha tu niiheshimu bana.
Yeah, 5.
Congratulations to us.
Niheshimu. Hata naona this is tattoo family. Mnapenda tattoo sana. Mlichora the same time?
Ah, lilipata nayo, so mi ndo niseme nilimnini.
Ulimu influence.
Influence.
Influence alikuwa anaona
Si Kibe anatuambia ati mademu wako na tattoo watulii kwa nini?
nani?
Kwa marriage Kibe.
Nani Alikibe? Ah, ah, hizo.
Mami karibu tuambie kama what can you say about that?
So not
Ah.
no, cause I found him with one. I can influence pia mimi nika I get to have one also.
He's the one who started it.
Yes.
One of four.
Sorry?
Does it affect you in any way?
No, it doesn't.
Does it make people judge you? Unajua in African setup and like Western countries, people are judgmental.
No.
People judge you for anything. Even for
Eh, ufanyika hivyo hata dreadlock ukiweka zamani. Utasema oh, mtu ako nini?
hata kunyoa tu vile nimenyoa the ije.
Even piercing, you see. So it's beauty.
But does it have anything to do with character?
But bro, naweza kukwambia kuna msee hata msee ana amenyoa short hair, ana tattoo, but tabia zake ukisikia unaweza choka nayo. So as for me, I'm okay with my woman man. Ako sawa. Don't have any, sina doubt yote.
I mean, hujaichoka kwa marriage. I see very many women give up in no.
Bado. No, sijachoka. I'm just happy.
Is he a good guy?
Yes, he is.
Were you given what you prayed for?
Yeah, sure.
Are you proud today?
Yes.
5 years unaenda with your chest up na head high tu ukiamini this is what you are given.
Exactly.
Two kids, how is it challenging size in this economy?
Two kids. It's not that challenging as he's a responsible guy, a responsible father. Yeah, I'm happy for that.
Mkuu, hapa kwa Comrades Flavour tu tunakuanga na quote. Ati a beautiful woman is like a sugarcane farm.
Inside a public school.
Okay.
It's not only the farmer that sees that farm, even students or pupils around that school. Saa zingine wanaweza kuwa njaa wanaitamani, wanaweza ingia hata nyuma ya fence na panga.
Watatamani kukula miwa. Wanataka kula miwa.
Yani siwe peke yako unamuona. How do you manage your heart attack yote na hiyo beauty? Because anytime ukimwacha tu atembee peke yake, there are several wanafunzi hapa nje wenye wanaitamani sana.
Okay, mi naweza sema tu is about trust. Siwezi mchunga. You cannot be keep on the time namwambia unaenda wapi watu wana. Siwezi mchunga. Bibi wako anajua what is right and what is wrong. Unacheki? So hii mambo ya kusema ati baby rafiki yangu ameniambia amekuona kwa bike unaenda place kama hiyo. Bro bana, nimekosa kitu ya kufanya. Mimi niko job, acha nipige hela yangu nikuje jioni nikae pamoja na mama na watoto wangu bana. It's all about focus. What do you want in life? Unaona?
Hutaki pressure.
Ah, zi. Si sitaki pressure. Namwamini, namjua vizuri.
And you know where you found her and you believe.
Yeah. Hata Safaricom ikituma message ananiambia, hebu niangalie, baby niletee hiyo simu yangu, sio ni message nani. Naona sio data bundles ziko below 2%. So mimi hapo vitu za nini below 2 MBs.
Umesema below 2% hata si 2 MB.
Sorry, 2 MBs. So ni kitu yenye naweza sema tu ana trust bibi yangu bana. Ako
Baby girl,
Yes.
sawa, ana issue yote.
do you get attempted? Because I know many people also disturb you. Because when you're beautiful, you attract a lot of men. Now, the problem of attracting many people, you can't know who is right, who is wrong. Because kila mtu ako na intentions zake. Few are genuine, si ndio? Do you get disturbed na watu wengi?
To get disturbed, yes, it might be there. But sasa, I love my husband, I love my man.
Hai.
You get? So, yes.
Your man, your man.
So, lazima tu ujue venye unaweza kaa, umrespect. Hizo una avoid tu. As long as your husband is providing, is loving, is responsible, is protective. Sasa nitafuta nini huko nje?
Bro, napenda kuuliza hii swali in all situations. Nasemanga one, in our village there's a place called Shamahoho. Iko huko Western.
Wewe ni Mluya?
Mimi ni tribes mingi, hata Uluya ni one of them. Sasa huko Shamahoho naulizanga mzee akalemewa na maisha. Unajua hii maisha watu hulemewa. Mzee amelemewa tu na maybe anatoka Shamahoho kama mimi.
Maisha gani?
Yani it's normal, every man we always have some downfalls at times.
Ups and downs ziko.
Ups and downs iko. So during your down, umehama, umeambia mama hatuwezi afford Nairobi, tuende Shamahoho tukalime tu tukitulia. Uko sure bibi yako ataenda na wewe? Naulizanga every man in Nairobi that question. Amecheka because
Nikianza question yako, nimekwambia tuna celebrate our anniversary on this December, si ndio? Yeah, so tumekuwa na ma-challenge hapo nyuma before tufike hapa bro. Foundation yenye build hapo nyuma imekuwa muhimu sana. Ni kitu tulianza kitambo. So usione ati niko hivi unadhani nilikuwa hivi kwanza kitambo amenipata hivi. Zi.
Sema tu hapa bila pesa maintenance kidogo, unajua hata Range Rover huwezi sema tu utaokopa tu nini,
Yeah. So that's what you believe. Hiyo ndio kenye naumiza nyinyi. That's what you believe.
ama ndio maana sina bibi.
Wewe unaamini hivyo. Ni kenye wewe unaamini hivyo but
Mami karibi hivi waonekane kwa kamera tu, anasema wanakuwa ndio nikidescribe wakuone vizuri, hatani hivi ama kai katikati ndio utamuona vizuri.
Baby kuja hivi basi.
Acha nikuulize mami, unaweza enda Shamahoho na yeye?
Why not? Twende tujenge, tulee kuku.
Unaweza lima ufanye mkono hivi?
Naam.
Ai, lakini dada yangu hata kama ni kunidanganya niambie tu ukweli,
Ah.
Tuende tufuge kuku, tukamue ng'ombe.
unaweza lima? Huwezi, utakimbiza kuku hivi. Dibe anaweza lima mkubwa bana, ongea ukweli.
Kulima sinalima tu.
Anaweza liva bro.
Eh.
Hapa bila pesa bana utatoboa bana.
Ah, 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 ah. Anaweza liva.
Unaweza kula sukuma wiki na ugali?
Hadi niongeze avocado.
Sema tu ukweli basi, hata record
Tunaongeza avocado, mboga hapo. Hadi ile ugali inaitwanga ya nini? Ya mtama. Ile
ya Kisii
Mtamu.
red red hiyo.
hii ya brown hii yenye inakaa hii huona.
Eh, eh, inakaa hiyo.
Wajaluo tunaita kunbel.
Oh, kumbe we pia ni Mjaluo.
Mimi ni Mjaka.
Hey, usihati shemeji jameni, usihati shemeji.
Asezi mhati. Eh.
Na Wajaluo wanapenda wasichana kama hapa sana. Mpenda.
Stima ikipotea tunatumia light.
Oh, ni kala kwa wise but ni kala, alafu naona unafanyia watoto justice. Utakuwa wachokoe kala ya baba.
Anapata kenye anataka.
Watoto wamechukua kale yako kama yake.
No, kala yangu.
Sasa ungetaka ka dark skin, ulisema tu kuna vile umetoka place dark
Eh? Bro, mambo ni polepole, mambo ni polepole, hatujamaliza bado, bado tuko mwendo.
lakini anakuchafua na love. Unajua Luos pesa pia anaharibu kabisa.
Yes, I'm happy.
Ndio maana
Ananitreat poa. I can't complain.
huwezi acha ujamaa. Nimekwambia hapa naone. Sasa huko Ujaluoni kuna pale huko Homa Bay, huko Kasipul huko ndani. Unaweza enda huko Kasipul si mchezo.
Eh.
Uliona mambo zao za TV huko ikai. Ama we ni Mjaluo wapi?
Yes, Asia, mimi ni wa Siaya County.
Oh, hata huko Siaya.
But nini pia na hiyo story na nilisikia hiyo assassination ya nani ya Were.
Hata huko Siaya. But hata huko Siaya si ati imejengeka sana. Hii ukiwa na nyumba kama hii Siaya, we ndio wa kusema hiyo kaunti yote. Alikupeleka home huku change mind.
Yes. Ah, siku change mind.
Kwa vizuri.
Sawa.
Hapo najua ni kaunti ya wasomi.
Bro, hapo umetuingilia bana.
Hai, ni ukweli ukiwa na nyumba kama hii Siaya wewe ndio the richest.
Acha nikuonyeshe nyumba yetu ya home.
Bwana onyesha. Nitakwambia kama anadanganya bwana. Na kama hivyo yeye ndio the richest Siaya sasa yeye na governor.
Si mimi, watu wako.
Na former governor.
Nasi nimeenda.
Hmm?
Nimeenda.
Ndio hiyo.
Hii imejengwa juzi bro. Hata rangi bado ni mpya. Hii vile uliomoka.
Sumongelo umesema ati nyumba smart ni hii. Au umesema nini?
Eh, so umesema nyumba smart ni hiyo.
5 years ago.
Flat ni hii.
Hii ni how many years?
Sasa na hiyo.
How many years?
Hii nimejenga last year.
Si unaona?
But you see it's new.
Si ni nyumba. Na umesema ati ukienda Siaya nyumba kama ile. So anajaribu kukuchallenge usiseme kitu kama hiyo.
No wonder msichana lazima akupende na nyumba kama hii. We ungekaa kwa nyumba ya matope.
No, yes.
Acha kutudanganya nani.
Ningekaa tu kwa hiyo. Kama nimeshampenda mbona nisikae kwa nyumba ya matope? Mbona nisipike ugali kwa mawe tatu na niwashe kuni?
Mapenzi Nairobi. Guys, mnaamini hawa? Unajua msichana ukishakuwa rich ana tolerate anything. Hebu kuwa poor bro tuone. Mtu atakuwa atakuri.
Nimekwambia tumeanza kama tuko down si wote. By the story yetu ni Kenya.
Unajua down ni relative.
Ah, hapana.
Kwani ulikuwa unauza motora?
Ah, nikiwa kampo, nikiwa campus.
Mto. Ha?
Nimeanza kumdate kama ako kampo.
Man, kama kama
Kama niko kampo ako kampo pia.
then kuka flow tu
Maseno. Maseno University.
Ulikuwa unasema? Wow. Hey. Ndio maana yani ulimbook mapema kabla watu outside world wamuone. Otherwise haungetoboa hapo.
So tumeanza hivyo kwa bed sita yenye hata ina stima. Bro, tumepitia bana. So ukiona tumefika penye sahii tuko.
Mtu aliniambia hata pale mmefika unaamini unaweza gongewa bibi.
Ah, mimi naye hapana. Mimi naye hapana wezi.
Nani nini inafaa?
Naweza bet hata 1 million sahii.
Ah, usiniweke mingi. Tubet ngapi? Ah, tubet ngapi?
Bro, usifanye ni bet life yangu.
1 million utakataa.
Ah ah. Naweza bet life yangu. Bro, bibi yangu. Hapana. I know this woman well.
Tubet tu ngapi ile ya jioni?
Ah, najua mwanamke vizuri.
Kwanza marimari wamepiga kelele hapa, inakuanga symbol of good or bad luck.
Hmm?
Marimari kiski
Inamaanisha?
good luck ama bad luck sijui.
Hiyo ni good luck obvious.
10K mimi sitaki mingi.
10K.
10K.
To bet 10K.
Juu mimi nakupatia mbuzi ukiwa right.
Yeah.
So pia tuweke tu mbuzi mbuzi. But sasa nyinyi ni one. I'm not kama na check hizo simu, si check tu simu ya madam peke kadi yako.
Ni sawa, mimi sina shida.
Ndio hii bet nikuwe na high odds.
Haina shida. Wewe mtu wa kamera. We, umesikia? Isikuwe mara oh nini what? Haya.
Umesikia? Mbuzi legit ni pesa ngapi?
Oh,
K, si ndio?
15 to 17.
mbuzi moja.
Eh.
Si ni ile serious.
Aha.
Si mbuzi inakaa, unajua si kwetu tuko wengi.
Haina shida.
Tulizaliwa wengi. Mimi ndo fifth born. Unaweza imagine. Na bado kuna wengine wananifuata. So mbuzi nono round.
15K.
15K.
Umekubali?
Ni sawa.
15K. Wasema hii umebeta na life yako.
Mimi bora baadaye usijam juu.
Nishikie simu, aanze na yake.
15K.
15K. Hata mimi hakuna kuchange deal.
Tule password.
Ja, mtu anachange. Nani naangalia vitu zote. Hakuna ingine ati is flirting cheating. Inataka ibaki hivi kama microphone ya kuwitness. Sasa wewe nishikie tu juu ya hii yako hivi. Is flirting cheating? Is flirting cheating?
Flirting. Yeah, yes it is.
Yes, it is.
So nikiona hadi flirting I'm safe.
Yes. Ah, tuko safe.
Why do you flirt?
I'm safe that you are giving me.
Why, we are not safe.
Oh, okay. Oh, hiyo mbuzi.
Hizo ni evidence hizo. Okay, ndio hiyo phone. Pitia simu bro.
Hiyo ni gari ama nguo? Saizi hata kukinyesha tuachi bana.
Pitia.
You know, uko daring, the first person to dare me.
Pitia. Twende uchinje mbuzi tukule.
Acha niweke
Ama nipe tu cash.
yangu nao nikichinja mkuli, si ndio?
Chakula.
We.
Mimi nitawatumia supu. Nitapasel supu kwenu.
Tunataka choma.
Acha niache hii mganga wangu anaitwa Baba John anatoka pale Tanzania.
Take your time bro.
Fanye kazi.
Take your time.
Cameraman, wewe utakula kuku.
I hope hujachukua simu yangu umetext mtu akutext back.
Ah ah.
Oh, okay. Sawa.
Si tutaangalia date.
Haya. Okay.
Si kila kitu.
Sawa.
Acha nione the yellow label. Ex wake yule msichana mnasumbuana naye sana. Utaki tu mzee atoe pesa, unataka tu ukule pesa ya mzee yote, utaki si tukule.
No. Si utafute uko na simu.
Utaki mavijana wa ground wakule pesa, si ndio?
Tafuta tafuta. Tafuta tafuta hapo ndani.
Kuna simu bro.
Lakini Mama Irene hamna kitu na Mama Irene.
Mama Irene.
Hapo sasa mchat.
Hiyo si ni mama Fua mwenye anakujanga kutufutia manguo.
Kama mama wafua siku hizi wako safe, kuna wenye walikuwa wanateta
Angalia, in fact text ziko hapo.
Si uko na text.
Na mimi ule ni mama pia huwezi mtext. Nampigianga tu simu. Hata sasa tumwacha kwa nyumba na fua.
na huyu Diana. Natafutana nini?
Angalia tu kama is there anything fishy?
Ulimtumia tu can't talk right now.
Anything fishy? Niambie.
Mimi nisaidie kukusaidia. Unajua hapa nikaa kwa daktari.
Hebu acha nikusaidie.
Ukaiona msichana mwingine mwenye anamsumbuanga, unaniambia
Hebu acha mimi niangalie.
tuangalie tuna huyu juu huyu Michelle. Unajua Michelle? Unajua Michelle?
Namjua ni workmate wake.
Namtrust. Mimi sasa labda huyu jamaa unajua sasa
Lazima tuangalie message. Namtrust lakini sasa unajua wasichana siku hizi unaweza kuwa nataka mtu na aseme. Ma office girlfriend. Na Mary?
hiyo si love. Unajua nataka vitu love. So zao za kanisa na nini sitaki kuangalia. Angalia ile.
Sawa. Umeshapitia messages?
Acha tuangalie hapa Instagram kama huwa anasema. Naosha dot. Jamaa na followers huyu mademu hawezi respond to hizi. These few followers. Unajua mademu respond to.
Ai. Fanya tu mistake. Utoke bila kupeana pesa na huyo cameraman wako.
Asi ni watu wangwana sana.
Ah, sawa.
Simu pia siwezi sema ni mpya. So hizi text ni hebu niangalie Facebook. Naambiwanga watu wa kitambo wanatumia Facebook kupatia wasichana.
We.
Angalia tu. Inakuwa inaitwanga Facebook Messenger ama sijui ni Messenger.
Mhm.
Angalia hata Messenger. Kama kuna kitu utaniambia.
Sikia tu hizo message ama hiyo kwa messages zako za 2017 isaidii kama ni 5 years. Haisaidii za 2017 Facebook. It is not of help to me. Bye.
There's something you know that I don't know. There's someone you know but I don't know. Ex msichana ashai kukusumbua sana ni nani?
Hiyo ilikuwa kitambo.
Anaitwa nani? Labda alikudanganya amedelete.
Ilikuwa ni Lucy but ilikuwa ni kitambo. Hiyo waliachana kitambo. Hata sio alikuwa anamtaka.
Bana, hiyo hata dem alikuwa anisumbua sumbua na machats bana.
Eh.
Na block hii namba napiga na ingine.
That's how men lie. Unadhani mimi nikipatikana
No, she was the one.
Nili receive simu ngeka loudspeaker akiongea. Are you done?
kwani leo signals za marimari hazinisaidii?
Are you done?
Madam, we are always saving the last energy for the best.
So nikupatie simu yako.
Save me please. Yeah.
Oh, ya, kiasi mwanzo.
Save me please. You flirt with someone. Save me too please.
Nimalize some
Ngoja ama ni kupita nataka kupita naogopa ama nini?
I need to finish some things kwanza, then I get to give it to you.
Nini?
Kuna transaction sikuwa nimemaliza.
Bora udelete, we maliza.
Ah, si delete anything. Ni tu to some transactions.
Kwa sawa mama.
Yes, I'm okay.
I was taught to be patient. Niliambiwa na babu yangu kweli, zuba zuba utapata mwanasa. Unazima
Yes, I'm done.
kushoni transaction ulikuwa na kwa tuone.
Ilikuwa ni transaction tu. Sikuwa nimemaliza ukweli.
Si ati ni kitu ulikuwa una
Ah, Sina hata hiyo.
hebu niangalia hiyo highlight.
Transactions peke yake.
Mbona ulikuwa unazimia kitu kwa machats hizi transactions zako? Niweke pin hapa kwanza. Nimeambiwa kilichotunda
Unatumia nani do?
Ilikuwa ni ya basi ya shule ya Chantel.
Oh.
gaga na upwa hali wali mkavu.
Hata naje scroll sana cause you won't find anything. So,
Sijali, I got you.
yeah.
Ngapi? Saa 6:30 tupate kwa nyumba. Vile mama alisema ati si uko late kama so the time.
Hata you are about to finish. So unamalizia tu, unamalizia.
Mm. You deleted anything?
No, nothing.
Honestly.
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 Yeah, honestly.
Uliza swali. Can I ask him a personal question?
Yeah, sure.
You don't feel offended?
Ah, I want.
Acha nikuulize, you may feel offended na unanichocha, you would feel offended.
Yeah.
I want to ask him a personal question. Just well, welcome to Men's Conference. Tu dakika moja. Niambie, maybe we are fools, siko ubaya. Your wife anasema anafanya transaction. Ukienda hapa kwa M-Pesa, the last transaction alifanya ni 8/13. So hakuna kitu ametuma. Ukienda kwa deleted yenye hana aware, si ati namuonea, there's a very serious chat hapa. Acha tu tuende juu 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 juu. Amezidelete tu sahi. Hii ni December.
20th December. Ario.
Aliulizwa, are you around? Ati yeah, just come. 22nd December.
Nani?
Kuja tu hapa hata
Nani ameuliza? Nani ameuliza? Nani ameuliza?
Timothy. You know Timothy?
Yeah, Timothy namjua.
Acha tu tuangalie hapa. Sitaki nisikia ni distract. Haya. 20th December. Bibi yake aliuliza nini? Anything sexy for me this December Christmas.
Anything sexy for me this December. What the
Unaona? But I have no idea. Maybe I get you dildos. Lol.
Oh.
And it sounds funny, but I wouldn't mind though. If they can function crazier than you, why not?
Kitu bibi yake ana text. Ati what do you think from your end?
What?
Jamaa anamuuliza akasema unless I try then I can attest. Ati let's wait for it. Unaona vile na nini? Alafu akamuuliza na Timo, by the way, now that you are with the lane, you need to reduce sex.
Lynn.
Kwani you can survive with the one P, one pussy, even for a month? Imagine aungekuwa fuckboy, we would have even married one another. Everything about you is good apart from tu hiyo mambo ya fuckboy tu.
Fuck boy.
Jamaa akamwambia I'm trying. I'm now married, that's why I have only narrowed it down to you and Lynn only.
And Lynn. Bro, Lynn is my sister.
Ati, hey, ati what if she finds out that you are my ex one day?
Lynn.
Don't you think this will be real family drama? Mimi nitakula tu popcorns nikiwatch. Jamaa akasema they can't. To be safe, text only when need be and do it smartly. You are a wise lady. Ati acha nitakutext, is coming. Ati sawa, wanakoliana
Is ebu, acha nitakutext is coming. Hiyo sasa wana discuss mimi.
sasa yeah. Ati sawa, calls wamekoliana koliana 6th of January calls 2nd March. Hey, I have tested.
What's positive?
Fuck, we are doomed.
We are doomed.
Jamaa akamcall, sijui alikuwa anakoliana nini hapo kwa WhatsApp hapo, siwezi jua. 29th March wanakoliana koliana tu tena, bibi yake akasema niko chini. 3rd May, I'm sending you the pin right now.
That May, I'm sending you the pin.
6th May wamekoliana sasa, sijui calls calls calls.
What the fuck?
Hii tuko April calls. Bibi yake akasema I was so horny as fuck but you are not responding. It's fine, next week is a day. 21st April, you will be using protection. I'm feeling weird down there. Plus I think you are smashing other girls. Jamaa akacall tena, wamecall call. Sasa huwezi jua anakoliana nini. Bibi yake akasema I'm sorry if that's how it sounded. I love you much and I wouldn't risk this much just to be keeping you close. Jamaa akamwambia I'm fucking mad. Let's talk later. Ati sorry please. Ati I'm really sorry. Jamaa sijui kalimjibu. Hii ni 29th of April wamekoliana. So sijui ni nini wamekuwa wakisema next. Akuje tu atuambie tu, mwite tu akuje.
Babe.
She has explanation sana.
Kuja.
Kuja tu.
Maliza. You guys are done.
Kuja tu tuambie.
Sunday.
Are you guys done?
Nimpatie ama utampatia?
Sunday. What am I seeing? Hizi ni nini?
What do you mean? Easy as in text.
Hizo chat.
Sinaona ni chat za team.
Umezisoma kweli?
Umesoma hizo chat?
Acha niangalie.
What's going on?
Timu ni nani?
Still najaribu kuangalia. Tim is our in-law. So a sister's husband ndo Tim. But while naangalia hizi text,
Bro. Hebu nyamaza. Why with the team? Why with the team?
umetoa wapi hizi messages?
Wacha kuuliza nimetoa message wapi? Why with the team? Mbona unafanya na team?
Where did you get these messages first of all?
No, answer me. Wacha kuniambia nimepata message wapi? Auoni hizo chat, toa hii kitu. Auoni hizo chat?
Sasa ukinitolea specs and you know I have problem with my eyes.
Ah, maybe auoni, angalia hizo chats.
I can't see properly, so I can't even read the messages.
What the fuck? Surely. Vaa hii kitu.
So are you harsh? Why you harsh?
Auoni kenye umeandika hapo na team? What's going on between a team?
These are just messages.
Hizo ni messages.
We can't do such kind of things with Tim, and you know he's our family friend, and he's our relative.
Uko sawa, uko sawa, uko sawa kweli? Are you okay?
Yes, I'm okay. Where did you get these messages? I'm just asking, it's just a question. Where did you get these messages? It might be anonymous messages. What did you
Messages ni una text, mimi sijui.
Kama si wewe una text hizo vitu.
Usi wewe.
There might be anonymous messages. Where did you get them and they were not in my phone?
Bro.
Hazikuwa kwa simu.
Bro.
They were not here. They were not in my phone. I guess you just got the messages here.
And why are you discussing even the family? Why are you discussing the family? Mbona una discuss Lynn, my sister? Huh?
You know Lynn is my best friend. Being that she's your sister, she's my best friend also. I can't do such kind of things to her.
Sikiza bro.
And you know that.
Sikiza bro. Sikiza. Tim is my brother-in-law. Unasikia? Mwenye ameoa sister yangu. Sasa sielewi uko ukifanya na Tim?
Hizi vitu zote unatoa wapi? I told you there is nothing going on between me and it's just
Uko sawa kweli? Hebu shake kichwa chako hivi. Uko sawa? Are you okay? Sandy. Sandy. And then you're testing positive. Uko positive.
positive.
Haujaona hii text hapa. Tumia akili yako bana. Wacha kuogopa kutumia akili. Huoni hii kitu? What's that? Huh?
But you know, siku hizi kuna anonymous people.
Acha kuniongelesha, nyamaza.
The anonymous
Bro, I don't have, sikiza.
Mi si una accept hatu.
I don't have a mother, I'm a total orphan. Nanisikiza? Sina wazazi. But nataka kukupatia story. I told you huyu dem tumekaa naye for 5 years. December tutakuwa tuna clock 5 years. Hayo time tulikuwa kampo, tukianza relationship na huyu msichana. The mother is a pastor. Mamake ni pastor. Sasa nilimeet huyu dem kwa church. Nilikuwa nimeenda kesha Catholic. Mimi ni msee wa sita. Nikaona vile huyu msichana alikuwa church. Ilikuwa ni 24th. Hii ni niona acting ya Mary, Mother of Jesus hii. She was the Mary. Hii ndiyo alikuwa na act part ya Mary. After kumaliza shoot yake nikamuita. Kamuongelesha. The lady was playing hard to get. Nikasema tu by the way, let me try. Unajua mwanaume ni kujaribu kung'ang'ana tu. Akanipea namba. And then tukaanza kudate. Tukapata mtu ya kwanza kabla tuko kampo. Nilikuwa under internship. The mother came through. Mamake alikuwa anatusaidia sana. The mother was good, alikuwa anatusaidia. Hata hizo bills za hospitali mamake ndiye alikuwa analipa. So after kutoka kwa mamake kutusaidia, tukaenda kwa nyumba yetu sasa, a better house, one bedroom house. Nikaita sister yangu. I only left with a sister peke yake. Sina brother. I'm the only brother ako nayo. Na she's the only sister I have. Tukaanza kuishi naye plus my wife. Hii jinga hii takataka hapa hivi najiita bibi yangu. In fact anaitwa Sandy. Huyu Sandy sasa. So walikuwa friends. Una understand sister yako akizoeana na bibi yako, they need to have that bond kama za family. I want to ask you, ni uli link up my sis na Timo? Ni wewe?
sikuwa nimewa link up in that manner.
Uliwa hook up? Ama unamaanisha nini?
Walijuana tu through me, but sikuwa link up. Walianza kupendana while they were just getting to know each other. That's all.
So my question is this. So umekuwa ukifuck na Tim?
It's not the way you mean, as in, not like the way you see it.
Iko hapa kwa message, wacha kuniambia it's not the way. Message iko hapa hivi.
It's not like that. Sio hivyo.
Ni aje?
No, unaona tu kwa message, we might be, maybe we just flirted like 1 or 2 days.
Bro, angalia kwa udem. Hebu angalia udem. Hata time kwa tumekuja tumesimama pale kituongelesha. Angalia vile msana yako. The same same team.
No, you know what?
Anyamaza. Wacha nikuonyeshe message. After udem,
Why are you crying? Like seriously, unalilia? We might have flirted like 1 or 2 days, but hakuna kitu, there is nothing going on.
huyu jamaa is a low life guy. Hana anything. After kumari sister yangu, hajai provide anything, hata chumvi kwa nyumba, hata kibriti hawezi nunua. Angalia, nataka kukupeleka kwa message za M-Pesa.
Baby, no, now you just exaggerating.
Sasa ni date, leo ni date 14, si ndio? Rent roughly nalipanga date what? Za nyumba. Haifai kupika date 10.
By
Si ndio? Wacha nikuonyeshe message, wacha nikupeleke. Sister yangu alinipigia simu hapa. Date ilikuwa ni date
Ilikuwa 50.
5th. Hii alinipigia akanitumia message ya WhatsApp hapa.
Alikuwa ameniambia ni nini? Soma tu. Hey bro.
Hi bro, remember the deadline is today. Kindly, if you have the amount ready, you can send us.
Nikamjibu aje?
Sending by today.
Okay. Twende kwa M-Pesa.
No, babe, you don't.
Acha kuongea. Nye nye nye, wacha kuongea. Unaongea na nani? Ah. Hey, wasichana ni mashetani tu. Wewe hata ukiitwa devil, hata wewe you cannot even become the devil wewe. You are more than a devil. Angalia message ya M-Pesa. How much ilitumia sister yako?
17,500.
Thank you. Hiyo ni this month, si ndio? Hata last month pia iko tu hapo. Nikisearch tu sasa tuko May, April, si ndio? Angalia ya April. Nilituma pesa ngapi?
17,500.
On top of that, nalipianga sister yangu mpaka namsaidia kufanya shopping kwa nyumba yake. But
Seriously, babe, stop it. Here, it's not like the way you see it. Sio hivyo. Babe, wacha kulia basi. Sawa. Tumefikia hapo.
kenye inaniuma si hata hiyo, kenye inaniuma, why do that to my sister?
No, let me just tell you the truth. We were just flirting. Like it was just a one-time thing. Haikuwa frequently, but we never fucked up with Tim. We never. Hata tujai meet secretly. Si tuna meeting kwa nyumba with some family meetings and gatherings. Umeshaituona tukimeet any other places?
Hii kitu ilianza wena?
So,
Because nimeona mmekuwa mkifanya kitu.
no, at first, you know that Tim was my friend, si ndio? But wakakuja wakapendana na Lynn. They just went on like that, wakaoana. So mbona nifanye vitu kama hizo with your relative really?
So unachukua ex wako unapatia sister yangu.
No, siku eti nimempea, sikia.
Bro, sikia, unachukua, nyamaza. Anachukua ex wake anapatia sister yangu mdogo.
No, unajua pia hutaki kuelewa.
Na kumbe ni ex wake.
No, hutaki kuelewa. Si eti nimempea, so alipendana.
Ni ex wako.
Wewe unaweza patia mtu dem.
Timo ni ex wako.
He used to be. Si eti ni ex.
Sasa unaona.
Alikuwa hizo si sasa mbona unataka kudig past life yangu? That will be like you're digging my past life.
Sijaona dem mjinga kama wewe.
Let me tell you, babe. For me, I love you. Having us, having, we haven't.
Love cheers, acha kuongea. Wacha kuongea na mimi.
Sasa how do you want us to solve this thing? Kama unataka ikuwe done to done. How do you want us to solve these things if you don't want me to talk, really? Tutasaidiana aje? Listen.
Eki bro.
Listen, these are just petty issues. Inabidi tuongee na ishe.
Wacha kuongea na mimi. Nishai kupiga kweli? Have I ever? Don't push me. Don't push me please. Bro. Una feel aje? Mtu ni sister yako. This is your wife. Just take, chukua hiyo shoes, vaa viatu zangu. Huyu ni bibi yako. Ana sister yako, your real sister. Mko tu wawili kwa the family, mko wawili. Tumezika kila mtu kwetu. Mbaki tu sister yako peke yake. Sasa bibi yangu anachukua sister yangu anapatia ex wake. Anampatia, si anampatia tu, aliachana, bado ana smash. Huyu dem namfanyia kile. Yote umemwona. Sisi tumekuja muangalia vile msa anakaa. Madem anataka nini? Madem anataka nini? Hata mamake. Acha niende kwa message ya WhatsApp.
Hatujafikia huko, babe.
Niona. Don't tell me that. Wewe enda dinyana na Timo. Sawa?
No, you know, it might be,
Enda dinyana Timo, enda mpigane maji. Mother-in-law.
you know, Shida, you don't want me to talk. You just don't want.
Hebu soma hii message ya mother-in-law. Alikuwa ananiambiaje? Soma tu hiyo message.
Sure. Please, nisome tu loudly au mind, nisome kwa kamera.
Ya, soma tu. Soma.
Hey son, if you don't mind, you could assist me with some 40,000.
Yeah.
I need to finish something.
Haya.
Babe,
Equity Bank nikachukua loan kwa Equity Bank.
seriously, don't cry.
Nikachukua pesa ngapi kwa Equity Bank?
Why are you crying, basi? So you just cool down, then we get to explain these things.
To a total of 73,200.
Ziishe.
Aya.
Babe, listen. Wacha kulia, sawa? Hizi ni vitu zenye seriously sasa ndo uniumize and I'm trying to explain myself.
Acha kunishika. Aya, enda kwa Madhai, enda kwa, acha nikuonyeshe M-Pesa message ya Madhai. Ilimtumia pesa ngapi?
41,000.
Bro, sijui kenye mademu anatakaga. Sijaijua lakini.
Seriously, babe.
Bibi girl, hata wewe surely.
Umetoa hizi
Sasa hata na wewe umemchocha hata ungeche. Sasa wewe umeenda ukadelete.
No, umetoa hizi messages really.
Hmm?
Umetoa hizi messages.
Ni wewe umeenda ulidelete.
I did nothing. Hakuna kitu yenye nimefanya.
That's fine.
Na umetoa wapi hizi messages?
Uko positive.
No, hakuna kitu yote niko positive na nini. Yeye ametoa tu messages hapa. Ona sasa amekasirika. Tumetoka tukiwa tu pamoja vizuri.
Enda tu muongeleshe. Hiyo hata mimi siwezi saidia.
No, wewe umetoa wapi? My phone was clean.
Sasa mimi sijui Timo, sijui hizo story.
No, sasa your agenda ukikuja hapa ilikuwa ni kutuharibia ama?
Sinisemi. Mimi sina noma, usinilaumu.
No, we sasa wewe ndio umetumwa na devil. Lini wewe ndio umetumwa na devil mwenyewe. We were so happy. Imagine raising a family with two kids.
Then you plug your sister-in-law, your ex.
No, hakuna mahali nimeplug anyone surely.
Sa muexplain, enda tu mbegu. Unajua sasa mimi siko kwa hiyo story.
No. No, hii sasa ni ufale yenye uko nayo. Wewe una bibi mwenye uko naye kwa nyumba.
Sina.
Sasa na mbona basi unataka kuharibia kila mtu?
Mimi mlikubali. Enda tu basi, ongea tu na yeye, ni sawa.
No, I love my family, I love my marriage.
Enda tu mwambie, sasa mimi nifanye nini sure.
But wewe ndio umekosa hizi zote, umetoa wapi hizi vitu and they were not in my phone. Where did you retrieve them?
I rest my case. Nasemanga urembo gharama. Urembo gharama, urembo gharama. Urembo gharama. Niongee tu hiyo kitu. Urembo gharama.